Karibu tuangalie kurasa za mbele katika magazeti ya leo, kile ambacho kimeandikwa ikiwa ni Julai 25. Tuanze na gazeti la Mwananchi. Kubwa ni safisha safisha ya Samia, Wizara ya Habari, nyuma ya pazia, panga la vigogo.
Yes, nyuma ya pazia panga la vigogo wa taasisi mbalimbali za Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari imefanyika na mmoja kati ya watu ambao wametanguliwa ni Maharage Chande ambaye hapa tunaambiwa alitajwa kufanya mageuzi makubwa TANESCO Septemba 24, 2023. Aliteuliwa kuwa bosi wa TTCL Septemba 25, 2023 akateuliwa kuwa Posta Master mkuu alikodumu kwa siku 305 kama miezi 11 hivi. Lakini pia kuna huyu bosi wa UCSAF, mfuko wa mawasiliano kwa wote, kwa miaka 5 akitoka kuwa mkuu wa kitengo cha sheria GPSA, akitajwa kufanya mageuzi hasa kwenye ujenzi wa minara ya mawasiliano vijijini. Ulanga yeye, Rais Samia aliwahi kumweka kando ndani ya siku moja na nafasi yake kupewa Maharage kabla ya kurejeshwa tena siku iliyofuata kuwa bosi wa TTCL. Sasa wote hawa wameondolewa, wamenyanyuliwa kwenye viti ambavyo walikuwa wamekalia TTCL, UCSAF pamoja na shirika la Posta. Masoko Dar es Salaam yako hoi, ukiukwaji wa sheria unavyoleta madhara ni ripoti maalum. Masoko ya Dar es Salaam yako hoi, na hapa imepigwa picha ya moja kati ya soko uchafu ambao upo kwenye masoko ya Dar es Salaam yanavyoonekana, yalivyo machafu, matope, maji machafu, takataka zilizorundikwa kwenye, alafu pembeni watu wanauza bidhaa mbalimbali za vyakula na za matumizi ya kila siku. Kwa hiyo hali ni mbaya kwenye masoko ya Dar es Salaam. Na mengine tunaweza tukayataja tu. Kwa mfano ukienda soko la Mabibo hali ni tete, ukienda Buguruni masoko hayapo katika hali nzuri. Labda yale tu ambayo yamejengwa mapya ya kisasa kidogo angalau yanaonekana vizuri, lakini haya mengine hali ni, na haya ndio yanachukua watu wengi zaidi, na watu wengi pia ndio wanategemea haya masoko kwa ajili ya kwenda kupata bidhaa, kufanya manunuzi ya bidhaa za matumizi ya nyumbani.
Kufanya manunuzi.
Taarifa nyingine ni kuhusu fursa tahadhari, Tanzania ikiuza chakula nje. Fursa na tahadhari, Tanzania ikijipanga kuuza chakula nje ya nchi. Kamala Harris anavyompima ubavu Donald Trump, na sasa hivi naona kidogo angalau
Mzani.
Trump kapata mtu ambao kidogo anaweza akamtingisha. Haya, tuangalie gazeti lingine tuone kuna nini. Kwenye gazeti la Nipashe kuna taarifa mbalimbali.
Hapo kubwa ni utekaji wa watoto, wanaharakati wang'aka na wakitaka polisi iwajibike, na miongoni mwao amezungumza hapa Gema Kilimali, amesema wanaoteka wapo mtaani, tunasikia watoto wametekwa na wengine wamechinjwa. Hii imeamsha kitu gani kitaifa? Nani awajibishwe? Ni maswali ambayo ameuliza hapa. Kwa upande wake Dr. Helen Kijo Bisimba anasema hii taharuki imepanda kwa sababu tayari kuna matukio ya kweli yametokea, ufuatiliaji wa polisi haukuwa wa weledi, ndio maana hofu imezidi. Lakini kwa upande wake DCP David Misime, msemaji wa jeshi la polisi, amesema taarifa hizo zimekuwa zikileta taharuki, usumbufu na mshtuko wa wazi kwa wazazi na walezi pamoja na watoto. Tabia hiyo pamoja na kwamba ni kosa la jinai, ni ya kulaani na kukemea kwa nguvu kubwa. Kwa kina utapata hapo ndani, lakini ndio taarifa kubwa katika gazeti hili la Nipashe. Lakini ipo taarifa ikisema madhila unyanyapaa kwa watu wenye ualbino kujifungua, ripoti maalum ambayo utaipata hapo. Walia shida inaanzia kliniki hadi leba. Kuchoma moto mke, mshtakiwa agoma kwenda Mirembe kuhusiana na swala hilo. Lakini Majaliwa ataka wizara kudumisha ubia sekta binafsi. ACT Wazalendo yalia na ugumu wa maisha kila kukicha nchini, na utapata simulizi aliyeahidiwa ajira hoteli ughaibuni akaangukia ukahaba.
Haya, tuangalie gazeti lingine tuone kuna nini baada ya gazeti la Nipashe. Sasa ni gazeti la Majira, maono ya Rais Samia kwa sekta binafsi yaanikwa. Biteko asema Samia amerahisisha upatikanaji wa maendeleo. Wananchi watakiwa kutumia fursa ya umwagiliaji. RC Chongolo ahimiza wanawake kuwania uongozi. Na taarifa nyingine pia zinapatikana hapo. Na sasa tuangalie gazeti lingine tuone taarifa kubwa ukurasa wa mbele. Uhuru linaandika kuhusu Majaliwa atoboa siri ya maendeleo. Dr. Biteko asisitiza viongozi kuheshimiana. Aliyehukumiwa kuua mke kisha kumchoma moto Kupimwa akili. Ndio hiyo tulikuwa tunasema naye pia anagoma hataki kwenda kupimwa akili, maanake yeye anaona yuko sawa sawa, lakini watu wanamwambia bwana, pia tuende ukanani pate kidogo tiba ya afya ya akili. Haya, Tanzania yaishauri Umoja wa Mataifa kujadili riba za mikopo. Wasomi wasema wapinzani wajifanyie tathmini. Haya, naibu waziri ataja njia kuzuia matumizi ya kuni. Changamoto mikopo ya 10% zatatuliwa. Tusubiri pia kwa hamu kuona hii mikopo sasa ikitolewa tena. Maana tumetangaziwa kwamba utaratibu wa kuitoa umekamilika. Tuone sasa watu wakipewa hiyo mikopo.
Kutoka Uhuru tugeukie sasa gazeti la Habari Leo. Kikwete asifu mafanikio SGR, afurahia safari ya Dar es Salaam hadi Morogoro, Dodoma kwenda Dar es Salaam kuanza leo. Samia kuweka historia Agosti mosi, ndicho ambacho kinaandikwa hapo katika Habari Leo. Lakini uchumi wazidi kuimarika, Majaliwa atoa maagizo kukuza biashara, bodi ya mikopo yatangaza fursa wahitimu wa shahada, mwalimu mkuu na mwenyekiti mbaroni, uzushi mtandaoni, Ruto ateua mawaziri wengine, wamo pia wapinzani katika nyongeza ile ambayo ilikuwa imesalia ya mawaziri. Biteko aagiza viongozi waheshimiane, watuhumiwa 14,874 wakamatwa dawa za kulevya.
Tumalizie na Zanzibar Leo, ajira za ualimu haziuzwi, maneno ya Wema. Lakini RC Kitwana awaonya wanaotumia vibaya hifadhi za barabara. Viongozi wa dini waridhishwa ustawi wa amani Pemba. Watoa huduma za afya wazingatieni viwango, wanasema hivyo ZHSF. Wanaharakati wa Kiyahudi wakamatwa bungeni Marekani. Unajua Benjamin Netanyahu atakuwa na ziara Marekani na atahutubia bunge la Marekani. Sasa kumekuwa na maandamano yakipinga Netanyahu kuhutubia bunge la Marekani.